Halo, wapendwa watazamaji na wasalimu hamjambo. Leo kuna kitu nataka kuongelesha kuhusu about life. Na katika life ndio kuna kuwa na challenge mingi sana katika maisha ya mwanadamu. Na mwanadamu akijitegemea yeye mwenyewe hatafaidika, bali itabidi akuwe na ule mtu ambaye atamshikilia mkono katika dunia hii. Lakini unapoishi katika na majirani zako, unapokuwa na ndoto yako, wengi watakuongea, wengi watakukejeli, wengi watakusema mambo mabaya, wengi hawatakutakia mazuri. Lakini kitu kizuri ni kwamba ukaweze kumjikubali, na unapokuwa na ndoto, kaa wewe peke yako ukifikiria. Lakini unapoangalia marafiki, unapokuwa na marafiki wabaya, ndio watakupoteza na wakwambia, oh, fanya hiki, oh, enda huku, alafu mwishowe waanze kukucheka. Lakini nakwambia ndugu na dada, mkaze kumtegemea Mungu kwanza, ndipo haya mengine utaongozwa kupitia Roho Mtakatifu na Mungu. Na unapopata usaidizi pia Mungu atakukumbuka na hawezi kukuacha wewe peke yako, na atakuhifadhi na atakuongoza katika maisha haya. Lakini nawaambia jipe moyo, kaze kujihisi kwamba mko salama. Ndugu zangu, mimi ninawapenda pamoja na dada zangu. Na pia unapoangalia katika wenye wako karibu kando yako, kuna mmoja atakuangalia unapoonekana uko na mienendo mizuri katika maisha yako, naye anakusupport na unasema asante. Na hiyo asante tu ndio itakuwa ya maana. Na wewe unaposaidia mwingine pia itakuwa mzuri zaidi. Ndipo wengine watakuchangia, wengine watakutia motisha, wengine watakujaza, hata nawe ndani ya moyo wako utafarijika na utafeel kwamba uko vizuri na Mungu atakuwa karibu na wewe. Ndio maana inasemekana kwamba Mungu anasema, we mwanangu, hatakuacha kamwe, atakuongoza kwa mkono wa kulia. Saa zingine unaweza ona kwamba maisha imekulemea, imekuwa magumu katika maisha yako. Saa zingine unaweza ona kwamba ndio watu wamekusema sema, ndio watu watakuongelea mabaya, ndio utaona kwamba umebaki peke yako. Hadi wakati mwingine utasema, Mungu umeniacha, lakini tafanya nini? Tazama, hauko peke yako, bali uko na Mungu. Mungu atakuongoza. Kama uko na talent ya uimbaji, talent yoyote, hakika Mungu atakulinda, atakuinua. Hata wewe utafarijika, utahisi kwamba uko salama, na utajiona kwamba wewe hauko peke yako, bali uko na Mungu wa mbinguni. Na jina la Mungu likaweze kuinuliwa, na mahali ulipo ukaweze kuwa salama na ukaweze kuongozwa kupitia Roho wa Mungu. Na Mungu atakuhifadhi na atakukumbuka wakati uendapo, wakati utokapo, ulalapo, uamkapo. Unapofikiria kwamba utafanya leo kitu fulani, hakika atakuwa na wewe. Lakini acha kusikiza mambo ya wanadamu. Wanadamu watakusema sema, wanadamu watakuongea, wanadamu watakukejeli, wanadamu watakutafutia uongo ili wakaweze kuingiza katika mitego. Lakini tazama, tazama msalaba wa Yesu na mahali na uangalie na ufikirie ni wapi umetoka na wapi ndio unaelekea. Ndio maana Mungu anatuita sasa sisi ni wana wake. Asante sana, Mungu akaweze kuwabariki, mkaweze kusubscribe na Mungu akaweze kuwaongoza katika maisha yenu. Amina.
Mbarikiwe. Bye bye.